Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ni asubuhi njema Jumapili ya leo ambapo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo mtumishi wa Mungu Elder Eric ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, na ninaamini ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwako hata kabla haujaweza kufika kanisani. Karibu tubarikiwe.
Mpendwa, nataka kushukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine kukutana mara tena. Nataka kukaribisha katika kipindi hichi cha Manyunyu ya Baraka ili tukazidi na kubarikiwa na kuinuliwa na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Mtazamaji mpendwa, nataka twende tukashiriki neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 9, ambako nataka twende tukasome kwa pamoja. Akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipo kuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazizonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mstari wa 9, mwenye masikio na asikie. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaliinua na kulihimidi jina lako kwa ajili ya wakati mwema ambao umetukabidhi. Baba, twakuomba tuendako kulinena neno lako Mfalme, Roho wako aliye mwalimu ukatusaidie kulielewa na kulifahamu zaidi. Asante kwa hii nafasi umefungulia mtazamaji mpendwa, ili tukaweze kuungana kwa pamoja. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Nataka mtazamaji mpendwa tukatazamie ujumbe wenye kichwa mpanzi ama mkulima. Na kama vile wewe uliye mtazamaji mpendwa unajua juu ya mkulima, mkulima hujiandaa ili akaweze kuwa na ufanisi katika yale yote atakayotekeleza pale shambani. Na katika ujumbe wa leo ambao tunaenda kuangalia juu ya mpanzi, ukiangalia pale waona vile maandiko yamepata kunena. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuwa anapea hawa wanafunzi wake juu ya mifano na pia hiyo kongamano. Na anataka kusema kana kwamba kama wewe mtazamaji mpendwa ungeulizwa ungetamani kuwa mbegu ya aina gani, najua wengi wangetamani kusema wangetamani mbegu ambayo ilikuwa na mazao. Lakini nataka kukwambia kana kwamba hili mazao yakapatikane lazima kuwe na kujiandaa kulivyo. Maana wakati mkulima anajiandaa kwa kupanda, anakuwa na nafasi ya kuweza kuchagua na kuweza kujiandaa kwa ajili ya ile mbegu atakayoipeleka pale shambani ili ikaweze kuwa ya kupendeza. Na hapa tunapewa aina tatu, ambako waona mstari wa 3 ukisema kana kwamba akawaambia mambo mengi kwa mifano akasema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Mstari wa 4, hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Unajua kunazo mbegu ambazo ziliweza kuanguka katika njia, na maana katika njia hakuna udongo, tunaona ndege walikuja wakazila. Kwa nini ndege walikuja wakazila, mtazamaji mpendwa? Kwa sababu zilikuwa tu ziko pale zinaonekana, hata zikuwa zimefunikwa mchanga. Na wakati au ndege walikuwa wamezila, basi hizo mbegu hatukuwa tunaweza tarajia mazao. Na ndio sababu nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, wakati huyu mpanzi alipokuwa katika harakati ya kupanda, hizi mbegu zilikuwa zinaanguka kwa njia tofauti. Moja ilianguka katika njia, mstari wa 5 inasema zingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udogo kukose kina. Kwa hivyo zingine zilianguka kwenye miamba, na wakati zingine zilianguka kwenye miamba tunaona ziliweza kumea ndio, lakini hazikuweza kuendelea na kunanawiri. Kwa nini? Kwa sababu zilikosa kina za ile mizizi kuendelea na kuishikilia ili ikaweze kumea vile ipaavyo. Mstari wa 6 nao watuambiaje? Na jua ilipozuka ziliungua, na kwa kuwa zina mizizi zikanyauka. So waona mwisho, mtazamaji mpendwa, wa zenye zilianguka kwenye miamba, wakati jua ilikuja, Twaona ziliweza kunyauka, na hiyo ndiyo ilikuwa mwisho, maana ziliweza kuwa zimekauka kabisa. Hii ni kusema kana kwamba kunazo changamoto ambazo hupata mwanadamu wakati humo humo ulimwenguni. Na ningetamani kusema mtazamaji mpendwa, kana kwamba mbegu ni ile neno la Mungu. Na hii mbegu ambayo ni neno la Mungu ni vizuri kuanguka kwenye mchanga ambao unafaa. Na mchanga ni ile roho yako. Na ni vizuri kujua kana kwamba hapo ndani ya roho yako ni vema kuweze kuanguka mbegu ambayo ni neno la Mungu, hili likaweze kumea na kuwa na mazao ambayo yanampendeza Mungu. Mtazamaji mpendwa, ni vema kujiuliza katika roho yako, kama kungeanguka mbegu, je, ingemea ama ingekuwa kama hiyo mbegu kwanza ilianguka kwenye njia, na wakati iliweza ndege zilipita pale ziliweza kuchukuliwa hizo mbegu, ama roho yako ni kama hiyo mbegu iliyoanguka kwenye miamba, na unaona wakati jua ilipata kukua pale iliweza kuchoma zile mbegu na zikaweza kunyauka. Ni vizuri kuandaa mioyo yetu hili neno la Mungu linapokuja pale likaweze kuwa na hata hali ya kuweza kukua vizuri. Wakati utaangalia mstari wa 7, unasema nini? Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazizonga. Kwa hivyo tunaona baadaye kuna zile zilianguka kwenye miiba, na wakati zilianguka kwenye miiba tunaona wakati zilimea ziliweza kusongwa na hapo hazikuweza kukua jinsi ipaavyo. Wakati tunaangazia juu ya kusongwa, tunaona vile hata watu wengi wamefikia mahali ya kusongwa na anasa za ulimwengu. Maana ukiangalia katika Warumi 12 mstari wa kwanza kuteremuka, wana maandiko yakisema tusifananishwe na mambo ya ulimwengu. Maana ukiangalia katika ulimwengu wengi wamenaswa pale. Wengine wamenaswa katika miadarati kama mwanarika unayenitazama. Wengine wamenaswa katika raha za ulimwengu kama wewe unayenitazama. Najua unaweza kusema hakika wamenaswa. Wengine wamenaswa katika media ama mambo ya kuangalia filamu pale, na zingine zinawapotosha. Hiyo ni kusema kana kwamba tumezongwa na hiyo haitatupa na haitakuwa na nafasi ya ile neno la Mungu kuingia pale na kuweza kuleta ile hali ya ubora. Kwa hivyo ni vema kujichunguza, mtazamaji mpendwa. Ni vema kujiangalia wewe ukoje, na hiyo neno la Mungu itakuwa na ile hali ya kukua jinsi ipaavyo, ama itaweza kusongwa kama vile hii mbegu iliweza kusongwa na hiyo miiba. Ukiangalia katika Biblia waona watu ambao tunaweza kuwaiga, ambao waliweza kukaa maadili ya Mungu. Na hao watu ambao tunaweza kuwaiga, unaweza angalia pale kuna Esther ambaye alikaa katika maadili ya Mungu, hata kama kulikuwa na mawimbi hayakuweza kumweka chini. Alisimama imara na aliweza kustahimili mawimbi. Angalia pale kunaye Daudi ambaye aliweza pia kusimama. Angalia kunaye Danieli ambaye tunaweza kumuiga. Na mbali na Danieli kunaye Meshaki, Shedraki na Abednego. Hao wote ni watu ambao tunaweza kuwaiga. Maana walisema hawawezi kula kile chakula cha kwa mfalme, bali walisema wataweka miili yao, maana walijua miili yao ni hekalu la Mungu. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kumpendeza Mungu, tusisongwe na mambo ya ulimwengu, maana yakitusonga basi neno la Mungu halitakuwa na nafasi ya kuingia pale. Nataka kusema hivi, mstari wa 8 unasema, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, ningetamani kama ni mimi wewe niwe hii mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri, na huu udongo mzuri ulichangia mazao, maana tunaona moja ikiwa na mazao ya 60, ingine ikawa na mazao ya 30, na ingine ikawa na mazao ya 100. Wewe ungetamani mbegu gani? Najua wengi wangetamani 100, lakini nataka kusema hivi, kila kitu kinao gharama. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri na ni vema kujiandaa kwa ajili ya gharama hili, tukajue kana kwamba hii neno la Mungu litachukua nafasi njema katika roho yako, na hapo itaweza kumea, na pale tutakuwa tunaweza mpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Hebu angalia maandiko katika kitabu cha Zaburi 119 na 100 mstari wa 105. Inasema, neno lako ni taa na mwanga wa miguu yangu. Ningetamani mtazamaji mpendwa, mwanga hili kuendelea vyema kukua katika maisha yako na pia kazini. Ni vyema pia tukaangazie lile neno la Mungu hili kaweze kutuangazia na kutupeleka mbali. Maana mimi mtazamaji mpendwa, Ningetamani ile mbegu ambayo ni neno la Mungu likaweze kuwa na mazao. Ningetamani ile neno la Mungu likae moyoni mwangu. Angalia vile mtumishi wa Mungu anavyosema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11. Anasema nini mtumishi wa Mungu Daudi? Anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, hebu neno la Mungu likawe na nafasi katika mioyo yetu. Kama tunataka kupaa, kama tunataka kuendelea vizuri, kama tunataka kunawiri, ni vema kuachilia neno la Mungu likatawale maisha yetu, nasi hatutakosa nafasi ya kuweza kutoa ushuhuda vile Mungu atakuwa ametufanikisha katika njia tofauti. Angalia maandiko vile yanavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Inasema hivi, mtazamaji mpendwa, hebu angalia, ninasema kila neno la Mungu lenye pumzi lafaa kwa kufundisha. Kwa nini? Ili mtu wa Mungu awe amekamilika. Hebu chukua nafasi na ukaweze kutazama hicho kifungu, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, ili ukaangalie, je, neno la Mungu limekufundisha nini? Ukaweze kuangalia pia, mbali na kufundishwa, neno la Mungu limeweza kukuangazia nini ingine, ili usikaweze kutoka katika maadili ya Mungu, na hapo utakuwa mtu wa kuweza kuigwa na watu wengine. Naomba tuweze kusoma tu kwa pamoja. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kwa nini? Mstari wa 17 unasema nini? Mstari wa 17 unasema hivi, mtazamaji mpendwa, katika hicho kifungu tu, ili ukaangalie, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa, na baada ya kukamilishwa tendo jema likaweze kuonekana kwake. Kwa hivyo tunaponuia kuyafanya yale maadili ya Mungu, ni vizuri kuachilia mioyo yetu neno la Mungu likaweze kukaa pale. Na ndio Daudi aliweza kutambua haya. Na wakati aliweza kutambua haya, twaona akiendelea na kupaa na kuinuliwa na Mungu hatua kwenda jingine. Naona Mungu akipendezwa na mtumishi wake Daudi. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema nini? Baba, mama unayenitazama pale, pengine hujakuwa na nafasi hiyo ya kuachilia neno la Mungu pale. Ni vema kuwa na wakati hata na familia yako kusoma neno kwa pamoja na kuweza kutafakari neno la Mungu pale pamoja. Na hiyo itakusaidia familia yako kupaa na kwenda mbali. Na najua Mungu atakuwezesha katika mambo mengi. Tunapomalizia, nataka tukaangalie kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 8. Uone vile mtumishi wa Mungu aliambiwa na Mungu. Joshua sura ya 1 mstari wa 8. Maandiko inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, hakuna ambaye hataki kustawi, lakini mojawapo ya kukusaidia kustawi ni kitabu hiki cha Torati ambacho ni neno la Mungu, lisiondoke kinywani mwako. Mtazamaji mpendwa, Mungu huzungumza nawe kupitia maandiko. Kwa hivyo ni vema pia ukajiangalie na ukajiulize hili swali tunapokamilisha. Je, unayo Biblia yako? Maana wakati utakuwa na Biblia yako, utakuwa na wakati ule ambao utaketi ili kusikiza Mungu vile anavyonena nawe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na wakati hakitaondoka utapata kustawi na ufanisi utapatikana katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akushindanie. Uko pale ungetaka kumpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, nataka ukanene haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimemfanyika mwana katika nyumba yako. Enenda nami nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua nafasi ya kutafuta kanisa ambako utaweza kushiriki ili ukazidi na kuendelea kukua na kukomaa kiroho. Mtazamaji mpendwa, uko pale unataka tu uzidi na kuendelea kukua katika neno la Mungu. Kumbuka, unapokula neno la Mungu unazidi na kukua na kukomaa kiroho, na unazidi na kuwa na mizizi ambayo itakuwezesha kustahimili wakati mawimbi yatakapokuja. Hebu twende tukaweze kumalizia kwa maombi. Baba uliye mwaminifu, twaja mbele zako, twaliinua na kusema asante jina lako, maana umekuwa mwaminifu kwa ajili ya mtazamaji, umepata kuenenda naye, umepata kutusaidia, na Roho wako aliye mwalimu amepata kuwa Mungu pamoja nasi. Tuomba Baba ukawe pamoja na mtazamaji mpendwa, ukambariki, ukamuinue hata atakapokuwa na nafasi jingine kwa ajili ya kuendelea na kutizama hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mwenzangu, naomba ukazidi kutizama hichi kipindi na pia ukazidi kuomba Mungu ili akazidi na kukuinua kutoka hatua moja kwenda jingine. Hadi siku jingine, jina langu ni Eric Muasya, ambako kufanya pale afisi yetu kuu ya Sunday School na wanarika. Mungu akubariki na kuinue na kushindanie na akakujibie maombi yako. Asante.
Mtazamaji, tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo juu ya mpazi ama mkulima. Mkulima, umeweza kujua, unajua kazi ya mkulima. Wewe ninajua watu wengi ni wakulima, na unajua mkulima huweza kutoka na mbegu zake kuenda kupanda. Fundisho ya leo tumeweza kujua kuna mbegu fulani ziliweza kuanguka katika hali hii, zingine zikaweza kuanguka mahala fulani, zingine zikaweza kuwa ni za faida. Je, wewe mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, wewe ni mbegu ya aina gani? Wewe ni mbegu ambayo iliweza kuanguka wapi? Limeweza kuliwa ama liliweza kuanguka katika ile mchanga ambayo ilikuwa na rutuba mzuri, mbegu ikaweza kukua ikiwa ni ya maana. Wewe ni mbegu ya aina gani? Wewe Mkristo ni mbegu ya aina gani? Endelea na kujiuliza wewe ni mbegu ya aina gani? Na utakapojua ya kwamba mimi ni mbegu ya aina hii, utaweza kuendelea kuwa ni yule ambaye ni wa maana, na utaweza kuendelea na kusimamia imani yako, utaweza kuendelea na kusimama ukijua ya kwamba mahali Mungu aliweza kunipanda, Mungu anatarajia kuona mema, anatarajia kuona matunda yaliyo mema na mti ambao umeweza kuzaa sana. Ninakutakia Jumapili ya baraka, Jumapili ambayo ninaamini ya kwamba hata wakati ambapo utakapokuwa unatembea ukienda kanisani, utakuwa unajiuliza wewe ni mbegu ya aina gani. Ukijijibu utaweza kujua namna ya kuweza kukaa katika hali ya kuwa Mkristo wa kweli. Barikiwa, na wakati ambapo mko pale kwa nyumba ya ibada, Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na mkaweze kuona uwepo wake Mwenyezi Mungu, na sana Roho wake Mtakatifu akaweze kuendelea na kuwafundisha na kuwafunulia kila jambo ambalo mnahitaji kujua. Mtumishi wa Mungu, tumeweza kushukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umekuwa baraka kwetu hiyo wiki yote. Kila asubuhi umekuwa hapa ukitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kuanzia Jumatatu hadi siku ya leo ya Jumapili. Tunaomba Mwenyezi Mungu nawe akaweza kukubariki na akaweza kuendelea na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya mtazamaji wetu wakati wa mwingine ambapo utakuwa hapa tena kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu, mtazamaji wangu, ninaomba ikaweze kukutosha. Bye bye.